Assalamu alaikum, Tarbia youngsters. As we all know, we must start with the Noble Quran, and we are going to have the recitation from our fellow sisters and brothers, and we are going to start with the recitation of Suratul Nas. So join us in this recitation.
Assalamu alaikum Tarbia youngsters.
Wa alaikum salam.
Mko poa? Mko tayari kusoma?
Yes.
Sasa hivi ni wakati wa kusoma Quran. Na leo tutajifunza Suratul Nasr. Suratul Nasr inamaanisha ushindi, sawa? Nasr inamaanisha ushindi. Sasa leo nataka mtu mmoja atusomee Suratul Nasr. Nani atatusomea Suratul Nasr?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mashallah, kaka yetu hapa ametusomea vizuri, si ndio?
Ndio.
Sasa tutaenda kusoma tafsiri ya aya baada ya aya tujue maana yake kiundani. Sasa tumesema aya ya kwanza ni idha jaa nasrullahi wal fath, pindi takapokuja msaada wa Mwenyezi Mungu na ushindi. Sasa tumesema Mwenyezi Mungu akitupa msaada, ama ukiwa kwenye shida labda alafu ukapata msaada, ama ukisoma kwa bidii alafu ukashinda, si lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa njia gani?
Kusema alhamdulillah.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo kuna njia nyingi za kumshukuru Mwenyezi Mungu, si lazima kusema alhamdulillah peke yake. Kuna kuomba, si ndio? Kupiga sijidatu shukri. Ehe, tuendelee. Aya ya pili nasema baada ya idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, na ukiona watu wanaingia kwenye dini ya Mwenyezi Mungu kwa makundi makundi. Si Mtume aliteseka sana kutangaza Uislamu, sio? Lakini mwisho wake watu wengi wakaingia kwenye Uislamu. Si hata si ni Waislamu? Si tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, si tumezaliwa Waislamu, sio? Kwa hivyo inamaanisha Mtume Muhammad yeye alipitia mashida, lakini mwisho wa siku akashinda, sio? Kwa sababu watu wengi waliingia kwenye Uislamu. Ehe, tumalizie aya ya mwisho. Fasabbih birabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Basi tumtakase Mwenyezi Mungu kwa kumshukuru na kumwomba msamaha. Mwenyezi Mungu akitusaidia si tushinda, tunafanya nini? Tunamtakasa kwa sababu yeye ametusaidia, sio? Hakuna kitu bila yeye, vitu visingewezekana bila Mwenyezi Mungu, sio? Kwa hivyo tunafaa kumwomba msamaha kama tumemkosea, na pia yeye ametufanya sisi tushinde. Kama uko kwenye shida ukafaulu, tunafanya nini? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa na somo letu la Qur'an limeisha hapo. Ehe, kutokana na Suratul Nasr tumejifunza nini? Ehe,
Tumejifunza ya kwamba unapaswa kumshukuru Allah akikusaidia.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Unataka kujaribu? Tumejifunza nini kwenye Suratul Nasr?
Tumejifunza kuwa watu wanaingia kwenye Kiislamu vikundi vikundi.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Swali la mwisho kabla tujafunga darasa letu, maana ya Suratul Nasr. Jina Nasr inamaanisha nini? Ehe.
Ushindi.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kufikia hapa tumemaliza somo letu la Suratul Nasr, somo letu la Quran, na tumejifunza mambo mengi, sio? Tumejifunza mambo mengi kuhusu Suratul Nasr, sio? Haya, tutapatana tena kwenye somo lifuatalo. Sasa tuseme maasalam. Maasalam. Hello.